Jina la Yesu, hata kama wachawi walikuwa wamekutanika kwenye mchunga huu, kuanzia sasa wane moto kwa damu ya mwana kondoo. Yesu, fanya jambo kwenye anga hili. Nayapisha majini yanayofungwa ndani ya majumba yao, nayapisha majini yanayotegwa barabarani kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu alitaka kujihakikishia mwanadamu aliyomuumba na mnyama ana kina. Akagundua nguruwe walikataa, wakasema bora tufe kuliko kukaa na majini. Nguruwe wakasemezana, wakasema nyinyi mapepo, yaani ndio mmeona kwamba mlivyotolewa huko mje kwetu sisi, sisi ndio tunataka kukaa na manguruwe, sisi ndio tunataka kukaa na majini. Kitu gani kitakachotuua kwa wepesi sisi wote kwa mara moja? Wakaiona bahari ile, wakakimbia baharini kama nchi kavu. Kumbe wanakimbilia baharini ili wakajinyonga. Nguruwe wakajinyonga. Kisa cha kujinyonga, hawataki kukaliwa na majini. Sasa wewe kinachokufanya usile nguruwe ni kwani ni hawa wana majini, wale walishakufa. Piga kiti moto, sema amina. Haleluya!
Amen.
Piga kiti moto, sema amen.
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 Amina.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Nasi ninazo habari njema kwako leo. Huyu Mgerasi alifunguliwa. Alifunguliwa. Ile njia ilikuwa imefungwa kwa miaka mingi, hakuna watu waliopita. Inawezekana kwenye kamtaka kuna kijitu kinasema kibwana mkubwa. Inawezekana kuna kajitu kanajifanya kenye kazee cha mji, kanajifanya kakubwa. Bwana kukalia leo kwa jina la Yesu. Sisi tunapita hapa, Yesu anapita, Yesu anapita, Yesu anapita. Nyumba kwa nyumba anaachilia moto, njia kwa njia anaachilia moto, chumba kwa chumba anaachilia moto, kitanda kwa kitanda anaachilia moto. Malaika Bwana tembea, malaika Bwana tembea, malaika Bwana tembea, malaika Bwana tembea, tembea kwa moto, tembea kwenye juu ya bati zote kwa jina la Yesu. Maana najua yako majini mengine yanawekwa kwenye paa za nyumba, yakiwekwa kwa ajili ya ulinzi. Napiga moto ya kiberiti kwa jina la Yesu. Naachilia mvua ya moto, naachilia mvua ya moto, naachilia mvua ya moto, naachilia mvua ya moto kwa damu ya mwana kondoo. Yesu anakupenda wewe. Ninahubiri habari njema za ufalme wa Mungu. Yule Mgerasi alikuwa ashindi nyumbani mwake, alikuwa mchana na usiku yuko makaburini. Kuna watu wako kwenye makaburi ya uzinzi, kuna watu wako kwenye makaburi ya uchawi, kuna watu wako kwenye makaburi ya ulevi. Usiku na mchana wanashinda huko, hawajui familia zao, hawajui watoto wao, hawajui kuwahi kurudi nyumbani, wanakesha vilagoni. Leo Yesu akuhurumie wewe mama, leo Yesu akuhurumie wewe baba. Amekuletea uzima, amekuletea neema hii. Ninazo dakika chache, yeye mwenye masikio ya kusikia na alisikie neno hili. Yohana 3:16, kwa maana jinsi hili Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Huwa sinaga injili ndefu, umesikia. Lengo langu hapa sihubiri dini, sihubiri dhehebu, na mhubiri Yesu. Mimi simhubiri Yesu maskini, simhubiri Yesu matajiri, na mhubiri Yesu mwenye asili na pumzi ya kila mwanadamu, kwa sababu kuna watu wengine wamejificha ndani, wanamthaminisha Mungu na majengo yao, wanamthaminisha Mungu na magorofa yao, wanamthaminisha Mungu na magari yao.
Amen.
Mimi sina Yesu magari, sina Yesu matori, sina Yesu matajiri, sina Yesu masikini, nina Yesu mwenye asili ya pumzi ya kila mwanadamu. Kila licha jina la Bwana na uache uovu, uwe tajiri uwe masikini, acha dhambi uende mbinguni kwa jina la Yesu. Nakukaribisha, niko pale kanisani, siko mbali, niko pale kanisani kwa mama Yusufu. Tulikuwa kwa mama Yusufu, lakini Mungu ametubariki, tuko mwanzoni mwa shamba la muhindi pale. Hii ni kanisa la EAGT Jesus Family. Sina Mungu akutumia mafuta, sina Mungu akutumia petroli, sina Mungu akutumia chumvi wala maji. Unajua watu bana Mungu wao upako wao wakiwa maji. Ile chupa yangu ya maji kwa ngoja hapa. Ngoja hivi. Naona kuna wengine upako wao ni maji. Sasa wale wenye upako wa maji, nikwambie, unaweza ukapanda kwenye daladala, wewe mwenyewe umeshatoka kuchukua maji yako ya upako kwa mtume wako. Umeshuka kwenye daladala, umeteremka ghafla, gari imeondoka. Ngoja upako wangu unaondoka nao, upako ule unaondoka. Upako gani unaondoka? Upako hawezi kuondoka kwenye gari, upako unakaa ndani, ukishuka unashuka nao.
Amen.
Ukiruka Maana Yesu akai kwenye maji, nguvu za Mungu haziliwi, mpako wa Mungu hauliwi kwa chakula, hauliwi mdomoni, upako unakaa ndani. Yesu anasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu ikikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo, nanyi mtatendewa. Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina. Amen. Amen.
Zana za kubabaishana tuache, zana za kuibiana pesa tuache. Sina sababu ya kukuibia pesa yako, nina sababu ya kukuhubiri ukweli wa Mungu. Yohana alikuja nabii wa mwisho akahubiri tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Yesu mwenyewe Masia akaja akasema tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Leo ni kupake pake mafuta, nani kasema? Bwana Yesu asifiwe. Watu wanataka utulizo, sio tiba. Sasa hii biashara ya kusema wewe njoo tu kanisani, unakuja unasali, alafu unaendelea kutoka kwenye dini yako, come on.